Zanzibar tunasema tuna wanawake asilimia 80 51. Na kiuhalisia katika mirathi tunaambiwa kwa kama asilimia kumiliki mali basi kwa kama asilimia 20. Lakini kiundani ukiangalia basi hata asilimia 5 hafiki ukienda kwa vijijini. Ni asilimia hizo kama inaonekana maeneo ya mjini tu. Kwa hiyo tukaamua tuje katika hizi shehia nazo hizi kutoa elimu kwa mashehe na watu wengine wanaohusika masheha ili wafikishe ujumbe kwa wananchi waone kwamba mtu akishafariki akishalipa madeni yake basi nafuata ni kurithi. Watu wasiogope tatizo hili hapa, kwa sababu ukiacha kumrithisha mtu mapema, mwisho wa siku akiondoka yule mrithi anayehusika pale ataja kurithi mtu ambaye hakurithi kwa kurithi mali pale. Na hii tunachukua dhima kwa jamii zetu. Unakuta unamrithisha mtu mali ambayo si kwake yeye. Hii haibaki hapa hapa tu, tutaondoka nayo hapa na huko sisi tutaulizwa. Kwa hivyo hili ni swala la jamii. Unapoona mtu ameshafariki, mpe ujumbe kwamba baada ya kufariki mtu apate nafasi ya kumrithisha mtu anayehusika katika pale. Asiakachelewa mtu akaondoka pale, au pengine mtu ameolewa kwa upande wa pili akaenda akazaa bado akafariki bado hajarithi. Kisha unamkabidhi mali yake aliyorithiwa ili kabla kufika muda wako kuja kuulizwa kwa nini hukumrithisha mtu anayehusika. Tumesema tuanze na mashehe kwa sababu mashehe wana nafasi kubwa kwa jamii. Ni wao ndio wanaorithisha, halafu wao wana nafasi katika misikiti sala za Ijumaa. Huu ujumbe utakuwa utafika. Lakini pia tumeshauriana leo kwamba tutengeneze kamati sasa ili tushuke katika jamii. Kwa hivyo hii tuifanya kama jumuiya kwa kushirikiana na ofisi ya wakfu pamoja na mashehe wenyewe. Kwamba tunaona sasa tunashuka katika jamii, tunawapa elimu ya kutosha ili waweze, kwa sababu watu wengi wanasijua tunaanza mirathi, lakini ule undani wa mirathi ulivyo. Na kuna wengine wanaogopa kwa sababu wanasikia kuna mikato mikubwa. Hakuna mikato mikubwa. Kwenye kurithi mali yote itakayokuwepo nayo basi inakatwa kwa asilimia 0.25. Mfano na mali yako ni milioni 1. Kwa hiyo milioni 1 mkato wake ni 2500 tu. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kumiliki mali kama hiyo hapo. Na halafu kama ni milioni 10 ni 2000, 20,000, 25,000, 25,000 kwa milioni 10, si tatizo hilo hapo. Watu wajitokeze sasa kuona wanamrithi kupitia sheria. Kama umekutana na sheha wako, sasa shehe wako mwachie akurithishe. Ukishamaliza hapo zile document unazipeleka wakfu na mali ya amana ili sasa kukamilisha hizo process za mirathi, kwa sababu kwa shehe peke yake hatokamilisha. Mtapewa maeneo, mtakata mapande, lakini mwisho kuna document huzipati kwa shehe. Nenda wakfu na mali ya amana ukamilishe mirathi yako. Hapo sasa kwa kumiliki mali ambayo ni halali yako, atakayekuja kupata mali yako atajua sasa hii mali imetoka kwa nani.
Migogoro ya ardhi imekuwa kila mkoa wa Tanzania, basi kesi hizi zinakuwepo. Jambo la pili linalokwamisha umiliki wa ardhi hususan kwa upande wa wanawake ni urasimu, yaani zile changamoto process tunasema. Mtu anakaa Micheweni let's say, lakini usajili unapatikana Chake, ofisi kuu iko Chake, hakuna hata mawakala pengine sehemu nyingine. Kwa hiyo nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, kwa mtu mke si jambo rahisi kuweza kuhimili hivyo vishindo. Jambo la tatu ni mirathi, na ndio maana leo tumekuteni mashehe mtusaidie. Mirathi haifanyiki. Kama hatukufanya mirathi, maana yake tumemkosesha mwanamke kumiliki si ardhi tu, bali na mambo mengine. Si tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo leo au kama jumuiya tulihangaika sana na kutoa taaluma. Imefikia wakati tumeona kwamba wananchi ama jamii imeanza kuelewa, lakini wanajamii akikuuliza, sasa mimi nina ardhi yangu nimesharisi, nataka kwenda kuisajili ili nizuie uporaji pengine wa kaka au wa mjomba wa ami.